Kwenu?
Kwetu mchezo kwanza ulikuwa wa tension kwa sababu ulikuwa ni lazima tupate matokeo leo. Hakuna matokeo yote zaidi ya ushindi. Kwa hiyo tulianza kwa tension, lakini yote kwa yote game imeisha kwa ushindi.
Mmequalify sasa kama mchezaji, furaha yako ni ya kiwango gani?
Nina furaha kubwa kama wanasimba wote ambao wana furaha leo siku ya leo. Kwa hiyo furaha hii kikubwa ni tuweze kuitunza kwa maana ya kwamba lazima tufanye vizuri katika robo finali.
Sawa, changamoto yoyote mnaiona timu nane bora barani Afrika katika kombe la shirikisho na nyinyi mmo?
Changamoto ya vipi yani?
Ya kwenda kupambana nazo timu zingine hizo saba, nyie ndio wanane tena kwenye kombe la shirikisho, mmefuzu katika hatua ya robo finali.
Niseme tu changamoto katika maisha hazikosekani. Kikubwa sisi ni kujipanga kwenda kukabiliana nazo.
No pressure.
Yeah, no pressure.
Captain, kipindi cha kwanza mliondoka bila goli na mlikuwa mkishambulia sana. Nadhani ugumu ulikuwa wapi kwa kipindi cha kwanza?
Wenzetu walikuja kwamba hawana cha kupoteza. Kwa hiyo kama unavyoona wamecheza vizuri first half, lakini tukarudi kipindi cha pili kwa yale maelekezo ambayo mwalimu ametuambia na hatimaye tumepata matokeo mazuri.
Katika timu zote nne ambazo mmeshiriki nazo hatua ya makundi, unadhani mchezo upi ulikuwa mgumu sana kwako na kwa upande wa Simba?
Mchezo mgumu kwangu na timu ambayo kiukweli imetupa changamoto ni ASEC. Yeah.
Kwa nini ASEC? Wakati hata tulishuhudia Berkane hapa na leo USGN Marine.
Nikisema ASEC kwa maana kwamba tumeona competition ilikuwa ni kubwa kati yetu sisi na wao. Yeah.
Shukrani.
Asante.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!